Yanga kumkatia rufaa AUCHO. Zimepita siku chache tu tangu kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya ligi TPLB kutangaza kumfungia kiungo wa Yanga Khalid AUCHO mechi tatu na kumlima faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la utovu wa nidhamu. Mabosi wa klabu hiyo wanadaiwa wapo kwenye mchakato wa kukata rufaa. AUCHO alikumbana na kibano hicho kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahimu Ajibu katika mchezo namba 71 uliopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Akizungumza na Mwananchi, wametoa taarifa hii. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga Rodney Gumbo alisema uongozi haujakubaliana na uamuzi huo wa kamati hiyo ya bodi, ukiona kiungo huyo amehukumiwa mara mbili. Gumbo alisema wanalazimika kukata rufaa kutokana na kuwa waliwahi kuandika bodi ya ligi siku za nyuma juu ya beki wa Simba Henock INONGA aliyefanya kosa kama hilo, lakini walijibiwa mwamuzi alishachukua hatua ndani ya mchezo kwa kuonyeshwa kadi ya njano, ila safari hii AUCHO hilo limesaulika. Hii ni habari kutoka Mwananchi wakisema kwamba hawakubaliani na kitendo hicho cha Khalid AUCHO kufungiwa mechi tatu, ingali Henock INONGA alimchezea rafu mchezaji wao na wakakata rufaa, lakini kamati ikasema kwamba mwamuzi alishatoa maamuzi na hakuna maamuzi mengine. Lakini inakumbukwa katika mchezo huo wa Coast Khalid AUCHO alionyeshwa kadi ya njano, lakini kwa nini hahukumiwe tena kwa kukosa mechi tatu wakati maamuzi yameshafanyika? Hiyo ndio pointi ya uongozi wa Yanga ambao unataka kumkatia rufaa Khalid AUCHO.